Mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yetu bora kabisa inayojulikana kwa jina la Jovin Habari, ambapo chaneli yetu mpenzi mtazamaji imekuwa ikikujuza juu ya matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea ndani ya nchi yetu, lakini pia hata nchi za nje. Na jambo jingine pia mpenzi mtazamaji, nawika ya kwamba utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakinufaika zaidi juu ya taarifa zetu, juu ya matukio yetu yenye ukweli na yenye uhalisia. Na siku hii ya leo mpenzi mtazamaji, nitakwenda kukujuza juu ya tukio moja kubwa sana ambalo limeweza kutokea hapa nchini Tanzania, ambapo tukio hili mpenzi mtazamaji limepata kuwagusa Watanzania wengi zaidi, limepata kugusa jamii nyingi za Kitanzania, limepata kugusa watu wengi, na nina uhakika nawe mpenzi mtazamaji utaguswa zaidi juu ya tukio hili, kwani tukio hili mpenzi mtazamaji ni tukio lenye ukweli na lenye uhalisia. Tukio hili mpenzi mtazamaji ni tukio linalotokana na kifo cha mama yetu mpendwa ama mama yetu kipenzi anayejulikana kwa jina maarufu zaidi hapa nchini Tanzania, Bi Sonia ama Farida Sabu. Ninauhakika ya kwamba mpenzi mtazamaji, ninapotamka jina hili basi kuna baadhi ya mambo ambayo utakuwa unayakumbuka juu ya mama yetu huyu, kwani hata baada ya kupoteza maisha yake limekuwa ni pengo kubwa, limekuwa ni pengo kubwa ambalo si rahisi kuweza kuzibwa. Mama yetu mpenzi mtazamaji anayejulikana kwa jina la Bi Sonia ama Farida Sabu ameweza kuiaga dunia siku ya tarehe 21 Julai 2022 majira ya asubuhi. Mama yetu huyu mpenzi mtazamaji anasadikika kuwa na umri wa miaka 45 hadi 50, ambapo ameweza kuiaga dunia kwa kuacha familia yake yenye jumla ya watoto wawili wa kike. Mama yetu huyu mpenzi mtazamaji anayejulikana kwa jina la Bi Sonia, baada ya kifo chake, kutokana na uchunguzi zaidi ambao umefanywa na vyombo vya habari, utabaini ya kwamba kuna ushahidi ambao ulifanyika na mwenyekiti wa filamu Tanzania anayejulikana kwa jina la Chiki Nchoma. Amesimulia na kusema ya kwamba mama huyu anayejulikana kwa jina la Bi Sonia ama Farida Sabu, kabla ya kukumbwa na umauti wake alikwenda kuomba ruhusa ama likizo kwa ajili ya mapumziko zaidi, kwa ajili ya kuelekea huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kupumzika na familia yake kwa muda fulani. Na baada ya mama yetu huyu kufika kwa visiwani Zanzibar, basi siku kadhaa ziliposonga zaidi, kwa taarifa zaidi ambazo zilikuja kutolewa ni kwamba mama yule anayejulikana kwa jina la Bi Sonia alikumbwa na homa inayojulikana kwa jina la homa ya limonia. Na baada ya kukumbwa kwa homa hiyo ilimzidia kwa kiasi fulani, ndipo ambapo alipopelekwa hospitalini kwa matibabu zaidi. Na baada ya kufika kule hospitalini, kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zikitolewa na mwenyekiti wa filamu Tanzania Chiki Nchoma, anasimulia na kusema ya kwamba basi baada ya kuweza kutolewa kwa taarifa hizo, ndipo ambapo kuna baadhi ya wawakilishi waigizaji wa filamu ambao walikwenda kumwakilisha kwa ajili ya kwenda kumjulia hali yake, na baadhi ya wasanii ambao walikwenda kwa ajili ya kwenda kumjulia hali yake wanasimulia na kusema ya kwamba baada ya kufika pale walikuta mama yetu anajulikana kwa jina la Bi Sonia alikuwa akiendelea vizuri kabisa na hali yake, lakini pia alikuwa akiongea vizuri kiasi kwamba ukimtazama kwa namna moja ama nyingine ni kwamba alikuwa anaendelea vizuri.
Habari yako? Nzuri, shikamoo. Marahaba. Nikusaidie nini? Mimi mamake Anita. Hey, nimefurahi sana kukufahamu. Naitwa Anita. Nakufahamu. Unifahamu?
Lakini kwa bahati mbaya zaidi siku hiyo baada ya kuondoka hao wasanii ambao walikuwa ni wawakilishi, baada ya kuondoka na kuelekea majumbani, siku chache baadaye walikuja kupokea taarifa siku ya tarehe 21 majira ya asubuhi ya kwamba mama huyu anayejulikana kwa jina la Bi Sonia ama Farida Sabu ameiaga dunia.
Ninafanana? Hapana, mama yupo.
Ama kweli niseme kwamba Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Na kabla ya kukumbwa kwa umauti wa mama yetu huyu anayejulikana kwa jina la Bi Sonia, utabaini ya kwamba mama yetu huyu alikuwa akijishughulisha zaidi na swala zima la uigizaji wa filamu Tanzania.
Kwani ni mama yetu mkongwe ambaye ameweza kutoa filamu nyingi zaidi huku akishirikiana na waigizaji mbalimbali ambao wengine hatupo nao mpaka sasa, na kati ya waigizaji ambao ameweza kufanya nao filamu yani Bongo Movie ni Steven Kanumba, King Majuto pamoja na waigizaji mbalimbali. Lakini pia mpenzi mtazamaji, utabaini ya kwamba mama huyu anayejulikana kwa jina la Bi Sonia ama Farida Sabu aliweza kutoa baadhi ya tamthilia nzuri zaidi ambazo zimeweza kutrendi kwa kiwango kikubwa zaidi, na moja kati ya tamthilia ambayo aliweza kuitoa ni tamthilia mojawapo inayojulikana kwa jina la Tufani, ambapo tamthilia hii imeweza kufanya vizuri zaidi tena kwa kiwango kikubwa zaidi. Ndipo ambapo zilipokuja kufuata tamthilia mbili ambazo nazo pia zimefanya vizuri zaidi, na moja kati ya tamthilia hizo ni tamthilia ya Ndoa pamoja na Jua Kali. Hizi ni moja kati ya tamthilia ambazo mama yetu huyu anayejulikana kwa jina la Bi Sonia ameweza kuacha kama kumbukumbu kwa Watanzania, lakini pia hata nchi za nje, kwani zimeweza kufanya vizuri zaidi na zimetrendi kwa kiwango kikubwa zaidi. Na nina uhakika pia hata nawe mpenzi mtazamaji, ninapotamka juu ya filamu mbalimbali ambazo mama yetu huyu anayejulikana kwa jina la Bi Sonia, basi utakuwa unakumbuka baadhi ya filamu mbalimbali ambazo mama yetu huyu anayejulikana kwa jina la Bi Sonia ameweza kuzitoa na zimeweza kufanya vizuri zaidi, kwani ilikuwa ni furaha kwa Watanzania, lakini pia hata nchi za nje. Na nina uhakika pia hata nawe mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya filamu, kuna baadhi ya tamthilia ambazo utakuwa umezipenda tena kwa kiwango kikubwa zaidi. Mpenzi mtazamaji, hili ni tukio lenye ukweli na lenye uhalisia ambalo limeweza kumkumba mama yetu huyu ama bibi yetu anayejulikana kwa jina la Bi Sonia, kwani limekuwa ni pengo kubwa hasasa zaidi kwa swala zima la sanaa ya filamu Tanzania, yani kundi la Kaole, yani Kaole Group, kwani mama yetu huyu anayejulikana kwa jina la Bi Sonia alikuwa ni mshiriki mkubwa sana katika hili grupu la Kaole, yani Kaole Group. Na utabaini ya kwamba mama yetu huyu anayejulikana kwa jina la Bi Sonia alikuwa ni kama mwalimu, alikuwa kama mshauri kwa baadhi ya wasanii mbalimbali ambao ni chipukizi. Alikuwa ni mshauri, lakini pia alikuwa kama ni mcheshi, na amekuwa akitoa ushauri mbalimbali namna ya kuweza kupambana, namna ya kuweza kufikia hatima, kutokana kwa sababu yeye ni mkongwe kwa muda wa miaka mingi zaidi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, limetotoka kwamba ni pengo kubwa ambalo si rahisi kuweza kuzibwa, kwani tukio hili mpenzi mtazamaji limepata kuwagusa Watanzania wengi zaidi, na nawe mpenzi mtazamaji utakuwa umejifunza na utakuwa umeguswa zaidi juu ya tukio hili. Ninakusihi mpenzi mtazamaji ukomenti juu ya tukio hili ya kwamba je, unashauri nini ama pengine ungetoa ushauri gani juu ya tukio hili. Lakini pia nakusihi mpenzi mtazamaji usisahau kusubscribe pamoja na kushare tukio hili na watu mbalimbali, ili kusudi kila mmoja aweze kunufaika, ili kusudi kila mmoja aweze kujifunza. Asante mpenzi mtazamaji.